Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kauli ya afisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara kuwa katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 12 2020, hawataruhusu mashabiki waliovalia jezi ambazo si za Simba Sports Club kuwashangilia wageni katika mchezo wao huo. Simba Sports Club pamoja na TFF wameweza kukemea kauli hiyo kupitia taarifa ambazo wamezitoa. Walianza TFF kupitia taarifa yao wakisema kuwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF linakemea kwa nguvu kauli zenye lengo la kuzuia haki ya mashabiki kuingia viwanjani. Kwa mujibu wa katiba ya Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA na ile ya TFF, vitendo vya aina yoyote ya ubaguzi havikubaliki katika mpira wa miguu. Hivyo mshabiki yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye mechi ya mpira wa miguu nchini ikiwa tu havunji sheria na taratibu za mpira wa miguu ambazo zimeainishwa kupitia katiba na kanuni husika. Hata klabu ambazo zinamiliki viwanja hutenga tiketi maalum kwa ajili ya timu pinzani na makundi maalum. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Disemba 3, 2020. Simba Sports Club nao wakatoa taarifa inayosema klabu ya Simba inapenda kuutaarifu umma kwamba kauli inayoashiria kuzuia baadhi ya mashabiki wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu. Kauli hiyo haiwakilishi utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu wa kutobagua wala kubughudhi washabiki wa timu pinzani wanaokuja kutazama mechi zetu. Klabu imechukua hatua za kiutawala za ndani ya klabu kuhakikisha kwamba suala kama hili halitokei tena. Inafahamika kwamba kadri timu za Tanzania zinavyofika kwenye hatua za mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa ya Afrika, ndipo nchi yetu inaongeza idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo kwa msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea kuwahimiza mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Watanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikwame mapema katika hatua hii na nchi yetu isiongeze wawakilishi kwenye michuano hii, na kwa hiyo wana nia ya kuja kushangilia timu ya nchi ya kigeni, sisi kama wenyeji wa mchezo bado tunawahakikishia kwamba hawatazuiwa kuingia uwanjani na hawatapata bughudha yoyote kutoka kwa mashabiki wa klabu yetu. Na klabu inaamini pia kwamba mamlaka husika pia zitahakikisha amani na usalama. Jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuhakikishia washabiki hawa ni kutopata aibu. Mpira ni furaha, Watanzania wote tunawakaribisha uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 5 Disemba 2020 saa 11 kamili jioni. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, klabu ya Simba. Baada ya taarifa hiyo kwa umma, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye akaposti akasema, nimechagua kunyamaza ili tumkabili adui yetu Jumamosi. Kwangu mimi maslahi ya Simba tutayangalia kuliko kushindana na umaarufu wa mtu. Wana Simba, twendeni tukashinde vita ya Jumamosi. Hilo ndiyo muhimu kwetu. Akamalizia kwa kusema nguvu moja. Huyo ni Haji Sunday Manara akikubali kukosolewa. Basi hii hapa ni kauli ambayo alitoa Haji Manara.
Kwanza
Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu.
hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha
Asante sana.
hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe, topolo topolo topolo.
Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000, Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutotee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000, unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu.